3T Sports Promotion wanakuletea usiku wa kujipata.
Red corner, chap chap.
Issa Mayanza kutoka red corner anaitwa ulingoni.
DJ.
Red corner ni Issa Mayanza. Issa Mayanza akiwa na kilo 68, lakini gym anayotrain ni man to man, lakini eneo analotoka likiwa ni Mbezi Beach, lakini kocha wake pia anaitwa man to man. Vibe la mashabiki wa Issa Mayanza, vibe la mashabiki wa Issa Mayanza akiwa ameitwa ulingoni, anaonekana. Tusubiri kuona Ahmad Makwaba, tusubiri kuona nini kitaenda kutokea, lakini mashabiki zake wamejitokeza na vibe lake lipo. Hii ndo maana halisi ya ngumi kitaa, watu kutoka mtaani wanapata fursa ya kuonesha kile walichonacho. Na kukumbusha tu PMTV YouTube tunapatikana kupitia kurasa ya PMTV Tanzania, lakini kama upo karibu hakikisha unasogea maeneo ya Tanki Bovu hapa ukumbi wa Gladstone.
DJ. DJ. Huyo ni Issa Mayanza kutoka red corner. Namleta kwenu blue corner, Omari Uliza. Mpambano ni wa raundi 8. DJ.
Issa Mayanza akiwa anawakilisha red corner akiwa amevalia bukta nyeupe ile ikiwa na usinga ule, usinga ukiwa unapepea, lakini pia mpinzani wake ambaye ni Omari Uliza akiwa anawakilisha upande wa blue corner, akiwa amevalia bukta nyeusi yenye stripes nyeupe, lakini pia viatu vyake vikiwa ni vyeupe, lakini gloves zake pia zikiwa ni nyeupe. Huyo ni Omari Uliza, kilo zake zikiwa ni 68, jimu ikiwa ni Kanuni, sehemu anayotoka ikiwa ni Mabibo, lakini kocha yake akiwa anafahamika kwa jina la Mbago. Mbago ndiyo kocha wa Omari Uliza. Na raundi ya kwanza inatarajia kuanza Ahmed Makwaba. Ahmed Makwaba, Ahmed Makwaba. Raundi ya kwanza inatarajia kuanza.
Tumsikilize referee. Second out of the ring, round ya kwanza.
Tunakumbushana tu uzani wao ni Super Welter, lakini pambano hili likiwa na raundi 8, raundi 8 za kiume kweli kweli. Tutashuhudia watu wakimaliza raundi 8 ama ni watu lazima watalala. Na kukumbusha tu Omari Uliza amevalia bukta nyeusi ikiwa na mistari meupe na viatu vyake vikiwa ni vyeupe, lakini pia gloves zake zikiwa ni nyeupe. Lakini kwa upande wa Issa Mayanza kutoka red corner akiwa amevalia bukta nyeupe, viatu vyeusi na glove nyekundu. Pambano lenye round 8.
Well, kwa upande wa Issa Mayanza yeye amecheza bauti tano na zote amefanikiwa kushinda kwa KO na yuko nafasi ya tano kwa upande wa Tanzania kwenye uzito anaochezea ambao ni Super Welter kati ya mabondia 27. Lakini kwa upande wa dunia yuko nafasi 521 kati ya mabondia 2176 kwa uzito wa Super Welter. Kwa upande wa Omari Uliza yeye ameshinda mapambano manne, moja likiwa ni kwa KO huku akipoteza bauti nne, tatu akipoteza pia kwa upande wa KO. Yuko nafasi 20 kwa upande wa Tanzania kwenye uzito wa Super Welter kati ya mabondia 35 huku akiwa nafasi ya 873 kati ya mabondia 1737 kwenye uzito huo.
Ahmad Makwaba, tunaona ni pambano ambalo limeanza taratibu mno, wote wakiwa wanatumia stance moja, yani wakiwa wanatumia orthodox. Inaonekana ni raundi ambayo kila mtu anatumia kumsoma mpinzani wake.
Ya, kama inavyojulikana, raundi ya kwanza ni raundi ya kumsoma mpinzani wako, imadi ujue raundi ya pili jinsi ya kuingia, kwa sababu huwezi ukakurupuka raundi ya kwanza ukacheza tu ukaboxing kama unavyotaka kuboxing.
Oh!
Na
Oh! Left hook, left hook, right body punch.
tunaona Issa anataka kumaliza fight. Game imeisha. TKO raundi ya kwanza.
Oh! Oh!
TKO.
Mpambano umemalizika.
Dakika ya kwanza sekunde 18. KO.
PMTV ngumi kitaa, lazima ulale na watu wanalala haswa.
Lazima ulale.
Raundi ya kwanza Omari Uliza anatubu.
Kutana na punch kutoka kwa Issa Mayanza kutoka Red Corner.
Matokeo yametufikia. Mpambano ulikuwa raundi 8 kati ya Issa Mayanza red corner dhidi ya Omary Uliza blue corner. Matokeo, mshindi kwa TKO raundi ya kwanza sekunde 45 ni kutokea kona nyekundu Issa Mayanza.
Hii ni TKO. Tunasema PMTV ngumi kitaa, lazima ulale.
DJ.
PMTV Ngumi Kitaa Episode 3 inaletwa kwenu kwa udhamini wa PMTV, TPBRC na PMBet.